Langu naitwa Bernard Tobias Bernard Chande.
Bwana Chande, tunaona nyumba zimevunjwa hapa na baadhi ya watu wameshalipwa, labda kuna wengine ambao hawajalipwa, lakini mvua zinaendelea kunyesha. Kuna uhatari wa aina gani nyumba hizi ambazo hazijavunjwa mpaka hivi sasa hivi?
Athari zinazoonekana katika bonde la Msimbazi bondeni, nadhani wewe mwenyewe mwandishi unajionea kwa macho yako. Hivi vyumba vyote na maboma yote yanafuga mbu, na tunaogopa sana kuja kutupia mizoga ya binadamu, mbuzi, nyau, kuku au sungura. Mzoga wote wenye harufu ambao unatokea sisi wanadamu hatutaki kuuona. Kama ikiwa wao maisha moja jambo lao, basi waje wafanye mambo yao yalikuwa sahihi.
Kosata Piusi.
Naam, tumeona baadhi ya nyumba zimebomolewa na baadhi ya watu wamelipwa. Sasa kwa kile ambacho kipo hapa na hali ya hewa hii inayoendelea, kero yako kubwa hapa wewe ni nini?
Kero yangu kubwa kwamba nikiwa mpangaji, tulipiga picha peleka kwamba walisema kwamba wanatulipa si wapangaji. Tumetoa 10,000 10,000 za kufungua akaunti. Mpaka leo hakuna kinachoendelea. Wenye nyumba kama hivyo mnavyoona wamebomoa nyumba zao, pa kuishi shida, hela hatuna, ndo tunazagaa zagaa tu. Ukiona umepewa sehemu na mtu jirani yako, njoo ukae hapa, ndo nakaa kwa jirani. Tuna vibiashara vidogo vidogo kama hivyo, ndo tunakaa kwenye mvua kama hivi. Ndo hilo kero zaidi letu.
James Ntumba.
Bwana Joram James, kero yako kubwa ni nini hapa?
Kero yetu sisi hapa ni mazingira tu, kwa sababu yameharibiwa, yamebaki yani mazingira ambayo sio rasmi, ambayo yani ni hatari kwa maisha ya binadamu ambao tuliobaki, kwa sababu waliondoka wamelipwa, wengine bado. Kwa hiyo ambao bado ndo sisi ambao tunaishi nao sasa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mazingira ya mvua kama hivi, mvua ikinyesha maji yanatuama kwa wingi sana.
Bwana Emmanuel, kwa sasa hivi tumeona nyumba zimebomolewa. Swali langu kubwa ni mmojawapo ya watu ambao walikuwa wanaishi hapa na ni mmojawapo mtu ambaye alikuwa ana mji hapa.
Mimi mji ulikuwepo wa mkwe wangu, sio mimi, ila mimi ni mfanyabiashara hapa muda mrefu, nipo toka 92
Sawa sawa. Sawa sawa. Uko hapa.
nipo nafanya biashara eneo hili la Kitimoto muda mrefu, toka tunauza 50 mshikaki mpaka leo.
Sawa sawa.
Na nimepata wake hapa hapa, nimepata watoto hapa, ndo nawasomesha, nahangaika na.
Naam. Sawa.
Ikiwa wewe mwenyewe mwandishi unaona kinachoendelea, ikiwa pale wameandika bomoa, yule anangoja nini? Ikiwa hapo umebakia uwanja, je, haya yawe maficho ya wahalifu, yawe maficho ya wezi? Msaada wa karibu atusaidie nani ikiwa serikali imeshaamua?
Labda kwa taratibu zilivyo, walisema watabomoa pote ama watabomoa taratibu.
Sitaki kujua mimi, ikiwa mimi ni mwenyewe ni mwathirika wa mradi huu, nimeumia kwa moyo mmoja. Ndio maana mpaka leo nasagala huko bondeni kama samaki kambale.
Sasa
Kwa majina anaitwa Isaac Babu.
naam, Bwana Isaac, tumeona kwamba kuna nyumba, baadhi ya nyumba zimeshabomolewa na kuna baadhi ya watu wameshalipwa, kuna wengine bado inasemekana hawajalipwa bado kulingana na gharama za nyumba zao ambazo wameweza kujenga. Sasa kwa kipindi kama hichi, ukiwa wewe kama mkazi wa huku, mfanyabiashara wa huku, kero yako kubwa ni nini?
Kero kubwa ambayo inatusumbua kwa sababu kipindi ambacho hii hali imekuja kutokea kwa namna moja au nyingine imeweza kuwafaidisha watu ambao ni wenye nyumba. Kwa wapangaji kwa kweli imekuwa ni dhahama kubwa, kwa sababu kama mnavyoona hali ya hewa, mvua zinazidi kuendelea kunyesha sehemu mbalimbali za nchi, na bomoa bomoa ndo kama hivi ambavyo zimeshafanyika. Baada ya wenye nyumba kuingiziwa hela zao, wapangaji waliambiwa tu kwamba sasa nyinyi mtajuana wenyewe huko, serikali itakapokuja kubomoa mtajuana na serikali. Wapo ambao waliambiwa wakae bure, wapo ambao wengine nyumba waendelea kuchukua kodi ili tuathiri. Sasa ilipokuja ile ambush kwamba kila nyumba imeandikwa bomoa, imewaathiri wengi sana wapangaji, ikiwepo na mimi. Kama unavyoona nyumba ya nyuma yangu ndio tulikuwa tunakaa,
Hiyo ambayo ipo nyuma hapo.
ambapo unaiona hiyo kama unavyoona. Kwa hiyo ilipovunjwa vingi vimeharibika pia kutokana na mvua. Kuna wakati mwingine unasema basi pamevunjwa, lakini mvua inavyonyesha vingine vinaloa.
Hapo labda umezungumzia kwamba ilivyovunjwa, it means kwamba hawakuvunja wao wenyewe, ila walikuja kuvunja mbali na mmiliki wa nyumba.
Kuna unajua vitu kama hivi vinavyotokea kwa sababu serikali haikuweka wazi sana, tukuweza kujua sasa, je, hata kama wameshalipwa hawa wenye nyumba nini kinatakiwa kufanyika za cha ziada. Kilichotokea tu ni kwamba tunakuja kukuta mwenye nyumba naye pamoja kwamba ameshapewa hela na serikali, lakini sasa anaingia tena Mkataba na watu wengine hawa ambao mimi naweza nikawaita vunja vunja, hao sasa ndo wanakuja kusema kwamba siku fulani tutakuja kuvunja kwa lengo la kuchukua mabati, madirisha, nondo na vitu vingine. Sasa hao ndo kwa namna moja au nyingine wameacha athari kama hiyo unayoiona. Sasa kwa kweli hiyo imetusababishia sehemu kubwa sana tuwe katika athari kubwa, sababu wengine kuna watoto, kuna wengine ni watoto, kuna wenye wazee, kulikuwa kuna wenye wagonjwa humu. Sasa unakuta inalazimika sasa kutoka kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine.
Lipa.
Nilipa, lakini kinachonitisha mimi zaidi, sitaki haya maboma asije kutupa marehemu huku afu serikali ikapata shida. Sitaki mtu atupwe huku. Sitaki kuona mtu anatupa huku, kiroba cha bangi kimefichwa pale kona. Mtuhumiwa ni nani?
Watasema wananchi. Akati, kazi yao ni kuondoa kabisa ya maboma.
Ehe.
Bana to bana.
Basi kilio changu nilikuwa naomba, ikiwa kama serikali imeshaamua jambo moja, kukafanya mradi wao kwa maamuzi ya moyo mmoja, basi waje watuondolee uchafu. Nataka nikikaa sambusa nione Kariakoo,
Uione Muhimbili.
nataka nione Muhimbili. Huu uchafu unamwachia nani? Hiko ndio kilio changu.
Serikali ya mtaa kwamba mkifungua akaunti
Zinaingia hela
ambaye atawalipa ni mwenye nyumba au kuna kampuni ambayo itawalipa.
hapo. Sasa tukiwa wapangaji hatuelewi kama kampuni au mwenye nyumba au tunachukulia serikali za wametuacha tu, tunashangaa wenye nyumba wamepewa hela zao, zimeingia kwenye akaunti zao, wamevunja nyumba zao, wameondoka, wametuacha sisi ambao wapangaji.
Na wakati wenye nyumba wanavunja nyumba zao, nyinyi kama wapangaji wa nyumba husika na mwenye nyumba husika mlichukua jukumu gani za kuzungumza na mwenye nyumba?
Mwenye nyumba anavunja, mvua zinanyesha, hakuna jukumu la aina yote. Kama mmoja hapo mimi sijachukua jukumu la aina yote, ni kuchukua vyombo vyangu kufunika turubai ili visiloe kuvihifadhi, na mimi mwenyewe nakaa kwa jirani.
Hukumuuliza chochote?
Ukimuuliza unaambiwa kwani ukusikia tangazo kama nyumba zinavunjwa? Yeye kashachukua kavunja nyumba yake kaondoka.